Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema chama cha African National Congress ANC kimefikia makubaliano kuwa nchi hiyo ijiondoe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC. Mahakama ya ICC yenye makao yake makuu nchini Uholanzi mwezi uliopita ilitoa kibali cha kukamatwa dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin, ikimaanisha kuwa Pretoria ingemzuia Putin, rais huyo, iwapo atahudhuria kongamano linaloandaliwa nchini humo baadaye mwaka huu. Kongamano hilo linalowaleta pamoja marais kutoka Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, ambalo ni la BRICS, litafanyika mwaka huu huko nchini Afrika Kusini. Ndiyo, chama tawala kimechukua uamuzi huo kwamba ni jambo la busara Afrika Kusini inapaswa kujiondoa katika ICC, Ramaphosa amesema wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa pamoja na rais wa Ufini Sauli Niinisto. Rais Ramaphosa amesema uamuzi huo unajiri baada ya mkutano ulioandaliwa na chama cha ANC weekend iliyopita, na uamuzi huo ulifikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kile kinachoonekana kama unyanyasaji wa mahakama kwa nchi fulani. Tungependa suala hili la kutotendewa haki lijadiliwe ipasavyo, lakini kwa sasa chama tawala kimeamua kwamba nchi ijiondoe, amesema Ramaphosa. Kibali hicho cha kukamatwa dhidi ya Putin kilitolewa kutokana na madai kuwa utawala wa Kremlin uliwarejesha nyumbani kinyume cha sheria watoto wa nchi ya Ukraine. Kuhusu suala la iwapo Afrika Kusini itamkamata Putin, Rais Ramaphosa amesema jambo hilo linaendelea kutathminiwa, lakini katibu mkuu wa chama hapo awali alikuwa ametangaza kuwa Putin anaweza tembelea nchini humo wakati wowote. Uhusiano wa Moscow na Afrika Kusini. Utawala wa Pretoria una uhusiano wa karibu na Moscow tangu Kremlin iunge mkono chama cha ANC katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Tangu Urusi ilipofanya uvamizi wake huko nchini Ukraine, Afrika Kusini haijajitokeza wazi kulaani kitendo hicho, ikisema haitaki kuchukua upande wowote na inaunga mkono majadiliano ili kumaliza mzozo. Ramaphosa amesema amewasiliana na Rais Putin mara kwa mara kwenye simu na ujumbe wake umekuwa haja ya mazungumzo. Hii sio mara ya kwanza nchi ya Afrika Kusini kutaka kujiondoa katika mahakama ya ICC. Mwaka 2016 ilifanyia jaribio hilo kutokana na mzozo wa mwaka mmoja kabla, wakati rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir alipozuru nchi hiyo kuhudhuria kongamano la Umoja wa Afrika. Utawala wa Pretoria ulikataa kumkamata licha ya kibali cha kukamatwa kwake akihusishwa na madai ya uhalifu wa kivita. Uamuzi huo wa kujiondoa ulikataliwa, mahakama ya ICC ikisema kufanya hivyo itakuwa kinyume cha sheria zinazoiongoza ICC. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, ambapo nchi ya Afrika Kusini kutokana na kile ambacho Rais Cyril Ramaphosa amekieleza kwamba ICC imekuwa na ubaguzi wa namna moja ama nyingine, kukamata baadhi ya watu na kuwaacha wengine, na hivyo hakuna haja ya nchi hiyo kuendelea kuwa mwanachama na kutaka kujiondoa katika mahakama hiyo ya uhalifu wa kivita ICC. Bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.